Na vivyo nichukue nafasi kuweza kutoa wito sasa kwa wasanii wote nchini Tanzania wahakikishe kwamba wanabadilika tabia. Kwa sababu si kwamba tu ni huyu huyu hapa tumeanza naye, lakini wako wengine kwenye foleni. Kuna mmoja anaitwa Sanch, amekuwa ni maarufu sana kwa kupost picha za utupu kwenye mitandao. Yupo kwenye foleni. Lakini vile vile tulimuita Gigy Money, tumempigia simu, tumemtumia message hajajibu. Kwa hiyo mimi siamini kwamba Gigy Money anaweza akashindana na serikali. Kwa hiyo mimi nawataka wote hao wanitafute. Mimi sitawatafuta, wanitafute wao wenyewe. Wafike kwenye ofisi yangu ili waweze kupata miongozo kama ambavyo mwenzao ameweza kufika leo. Niseme kwamba Gigy Money anahusika kwenye sakata hili kwa namna mbili. Namna ya kwanza, kuna wimbo ambao alitoa Pretty Kind ambao amemshirikisha Gigy Money. Kwa pia naye ni mhusika kwa sababu ameshiriki kwenye ule wimbo. Lakini sababu ya pili, kwa sababu Gigy Money ndio mtu ambaye ni maarufu sana kwa kupost picha za uchi. Anapost picha za uchi kwenye mitandao, lakini anavaa nguo ambazo ni za ajabu. Hata kwenye miziki yake mkifuatilia. Kwa hiyo naye ni mtuhumiwa namba 2. Na sio Gigy Money, tumemtaja kuna mdada mwingine anaitwa Sanchi. Na wapo wengine kwenye orodha. Kwa hiyo tutaenda na mtu mmoja mmoja. Kwa sababu Gigy Money ndio tumeanza kumtafuta na amepigiwa simu hajapokea, ametoa message hajajibu. Kwa hiyo ndio maana ikabidi nitumie kwamba hadhara hii kumuomba kwamba aje yeye mwenyewe. Kwa sababu siamini kama anaweza akashindana na serikali. Kumtafuta kama serikali tumeshamtafuta, mwenzake tumemtafuta amefika, yeye tumemtafuta amegoma kufika. Kwa hiyo akitaka serikali imtafute, itamtafuta. Asanteni.